Simama tumsifu Mungu. Amen.
Amen.
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Sema leo,
Leo ni siku njema,
oh, tutamuona.
tutamuona Bwana.
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Leo ni siku njema, tutashangilia na kufurahia. Imba leo,
Leo ni siku njema,
tutamuona
tutamuona Bwana.
ukuu wake.
Leo ni siku njema,
Oh, tutamuona.
tutamuona Bwana.
Leo ni siku njema, siku aloifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia, tutaona ukuu wake.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Yesu ni wewe. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Yesu ni wewe. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Ni wewe. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Ni wewe. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Ni wewe. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Yesu ni wewe. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Ni wewe. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Ni wewe Yesu wa kupewa sifa. Ni wewe Yesu wa kupewa sifa. Tukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kupewa sifa. Ni wewe. Ni wewe Yesu wa Yesu hawezi, hakuna ambalo Mungu hawezi. Amen.
Amen.
Amen. Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo magumu, unaweza Yesu.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazayo, Yesu anaweza kufanya. Tunapenda kuwakaribisha wote Jumapili hii ya tarehe 17 mwezi huu wa 7, wote tuliopo hapa kanisani na waliopo kwenye tarehe 11, tarehe 11 mwezi wa 7, wote tuliopo hapa kanisani na kwenye mitandao, karibuni sana kwenye ibada hii ya Kiswahili hapa Columbus. Na leo tumebarikiwa tena kuwa na mtumishi wa Mungu, Askofu Douglas Muchiri, ambaye ndiye atakayetulisha neno la leo na vile vile kutuongoza kwenye maombi. Tunawakaribisha wote. Tutamkaribisha askofu kufungua kwa maombi. Baada ya hapo kutakuwa kuna kusoma Zaburi, alafu tutakiri imani ya mitume and then praise and worship. Atarudi kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi kwa Mahubiri. Karibu askofu.
Ndipo Petero akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenye enzi Mungu, sisi hawa kama Petero tumesimama katika ibada takatifu, tunene nawe kama nawe pia unavyonena nasi, kwa sababu ya uhusiano ulioko baina yetu. Tazama, tumeacha yote, mingine imetugharimu kuwa hapa siku ya leo. Mungu, tumepigana hata tukaweza kuwa hapa, na wengine tulioko makazini, nyumbani, bado tunamenyana, bado tunapigana na vita tusizozifahamu na mambo tusio hata yaelewa. Bwana, tukuabudu katika kweli, tusimamie neno lako. Bwana, naomba katika siku ya leo, nena nasi, nena nasi na kusujudu na kulilia. Bwana, tumekiri kwa vinywa vyetu, ni jambo gani, kwani ni nini usiloliweza? Bwana, shuka. Wengine wametukejeli, wengine wametusema, lakini Bwana, nakuamini, nakuamini Bwana. Shuka basi ukajidhihirishe kwa ishara, Mungu, kwa nguvu zako. Ibada hii ni yako, tutakase Bwana, twajiweka wakfu tena, na ibada hii twainua, twaiweka wakfu. Mungu, naitenganisha na ibada zingine zote. Baba, yaliyopita yamepita, kesho hatujui, lakini leo hapa tupo. Tubariki, sema nasi, tembelea kila mmoja wetu, zungumza nasi Bwana, tunakusikiza. Ponya roho zetu, tenda miujiza, bariki uimbaji, bariki imani yetu, tupe ushindi. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaburi yetu ya leo ni Zaburi ya 85 mstari wa 8 mpaka wa 13. Zaburi ya 85 mstari wa 8 mpaka wa 13. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani, naam, na watauwa wake pia, bali wasiurudie upumbavu tena. Hakika wokovu wake u karibu na wamchao, utukufu ukae katika nchi yetu. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimebusiana. Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. Naam, Bwana atatoa kilicho chema, na nchi yetu itatoa mazao yake. Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia. Hili ndilo neno la Mungu.
Ningependa kuikaribisha Praise and Worship kuongoza katika imani ya mitume. Na washirika wote tusimame kwa pamoja tukiri imani yetu ya mitume inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni. Imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, shirika la watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Praise and worship. Washirika tuketi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tunakwenda kumwabudu Bwana tena. Amen.
Amen.
Amen. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetoka katika ibada nyingine na sauti yangu haiko jinsi ya kawaida, kwa hivyo mtaniwia radhi, lakini naomba kwamba tabarikiwa pamoja. Amen. Amen. Nashukuru maombi na sala zenu. Kuwa na ibada mbili sio kitu rahisi. Amen. Na kukimbia hapa na pale pia ni neema ya Mungu, lakini imekuwa ikinitosha na imetutosha. Amen. Na nina furaha sana kuwa hapa mchana wa leo. Mungu amenipa neno ambalo nitashiriki nanyi, na naomba kwamba mtabarikiwa tuliopo hapa na pia tuliopo manyumbani na kwingineko. Jumapili iliyopita tulianza kutafakari kuhusu Yesu kama mkate wa uzima, na tukaona katika Yohana 6 alivyokuwa akihubiri, na tukaona pia alivyowaita wanafunzi wake, na tukaona katika Marko na katika Yohana pia kwanza aliwaita hasa wawe pamoja naye, wawe na uhusiano na Yesu, na tena ili awatume wakaweze kuhubiri, na pia awape nguvu za kuponya magonjwa, na ya nne awape pia uweza wa kufukuza mapepo. Amina. Amina. Na tukaona kwamba Mungu alitupenda, yeye alituchagua, ni yeye aliyetuchagua, akatuchagua, akatuchagua, akatuchagua na akatuweka muhuri kwamba sisi, hiyo ni alama tosha kwamba sisi ni wana wa Mungu. Hivyo basi sio sisi tumejiita. Labda huenda ikawa hupendi, tuseme tu kwa sababu ni mchungaji, labda hupendi mchungaji Muchiri. Ndugu yangu usikwazike, mimi sikujiita. Labda aweza kuwa hupendi mchungaji Yohana ama mchungaji Timotheo. Sasa wewe ni nani uchague watumishi wa Mungu? Si hata nao umechaguliwa? Kwani mtoto huchagua mzazi wake? Amina. Amina wapendwa.
Amen.
Katika siku za leo ni siku za kutisha. Ndio tuna makanisa mengi, tuna kusanyiko nyingi, tuna option, waweza kuchagua hapa na kule, lakini tuliona kwamba Mungu ametuita kama ibada, na tukasema Kiswahili ni lugha tu ya ambayo inaeleza ibada, lakini ibada ni Yesu. Amina.
Amen.
Na ndiposa wengine hata kama hatuko kwenye dini la Kiluteri, lakini sisi ni Waluteri kwa sababu tunaamini neno la Mungu.